Kwa majina naitwa Andrea Charles Kabodia. Mimi ni memba kwenye kampuni ya Mutafarm. Kilichonifurahisha ni kupata ajira kwenye kampuni ya Mutafarm. Changamoto zipo. Changamoto iliyopo ya kwanza, mvua. Ukiangalia majengo haya leo itakiwa yaishe leo, lakini kwa kutokana na mvua inavyonyesha inakata, inavyonyesha inakata, ndio maana tumefikia hapo. Lakini isingekuwa mvua mpaka saa hizi muda huu tungekuwa tushamaliza. Naweza kuambia Watanzania watarajia kupata vitu vizuri kutoka Mutafarm.
Mimi naitwa Msekeni Abdalla Amani Salina. Mimi ni mkazi wa kijiji, ni mzaliwa wa hapa. Mutafarm naifahamu na Mutafarm maana labda nikwambie kwa yani ni utafafanua kwa kina. Huu mradi tunaufahamu na tunaujua kama nilikuwa mwenyekiti mstaafu wa kijiji cha Madudu. La kwanza tunanufaika na ajira, la pili tunanufaika kwa huduma kama vile kuku wa mayai, kwa ng'ombe wa maziwa na ajira kwa vijana wetu. Hicho ni kitu tunataka tunufaike kwa sisi wa wanakijiji cha Madudu. Kwa wananchi wa kijiji cha Madudu, kama mwenyekiti wao mstaafu wa Madudu, napenda kuwaambia kwamba mradi huu tujaribu kuwapa kwamba sports kwanza ya kwanza, la pili tuwe nao pamoja kwa kuwapa nguvu ili mradi tunufaike nao kwa ajira na kwa fursa tuliopewa na ilipokuja hapo. Labda wa kwanza naomba mradi huu watafahamu kwamba wachukue wa ajira, yani waweke ajira watu wa kijiji cha Madudu kwamba ni wanufaike na hilo. Na la pili napenda kuwapongeza na kuwapa hekima kwamba tupo pamoja nao na tutakuwa bega kwa bega na tutasaidia kile kilichokuwa kimekosewa. Asante sana.